Bana, mambo vipi? Kwa mujibu wa ukurasa wa Twitter The African Fact Zone, star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz anaingiza mkwanja kwa kiasi cha milioni 183 kutoka kwenye akaunti yake ya YouTube yenye wafuasi zaidi ya milioni 7 ebana, kutoka kwenye uwekezaji wake kwa kila mwezi. Kwa upande wa YouTube anaingiza dola 48,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 113. Kwa upande wa endorsement zake anaingiza shilingi milioni 70 huku akichukua zaidi ya dola 100,000 zaidi ya Tanzania shilingi 236 ambao ni milioni 236 kwa show moja. Bana, ukiangalia hata hapo inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana ambacho labda Harmonize kwa sasa hivi anakimbilia kupiga show moja kwa milioni 200 ambako yeye anapiga show kwa milioni 236,000. Ambako pia mbalimbali na hiyo pia star wa muziki Diamond Platnumz anakimbilia kuwa na nyumba 11, hoteli, kituo cha TV na redio. Anamiliki kisiwa chenye thamani ya dola 771,000 ambao ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 800. E bana, tunaweza tukasema kwamba kwa kiasi kikubwa Diamond Platnumz uwekezaji wake umebebwa zaidi na zaidi katika vitu alivyonavyo kwa hivi sasa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa hivi kwa hapa Tanzania star wa muziki Diamond Platnumz uwekezaji wake ni mkubwa sana. Ukiangalia matangazo anayofanya, ukiangalia YouTube inavyomlipa kupitia vijana wake walioko pale Wasafi, basi tunaweza tukasema kwamba kwa hivi sasa Diamond Platnumz ameupige mwingi. Basi ni moja kati ya kitu kizuri ambacho labda kina Harmonize, Rayvanny wanatakiwa wafuate nyayo hizo hizo, ila kuacha chuki na majivuno ndani yake, ila cha zaidi na zaidi basi ni kufanya kazi ili mashabiki wapende kazi zako. Ya bana, sitakuwa na mengine mengi. Ni Harmonize News, bye for now.